Hello, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Mpendwa, katika video hii utabaini siri ya kuedit tangazo ambalo tayari umekuwa umeshaliboost. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kuweza kuhariri tangazo ambalo umeshaliboost. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe. Next time au wakati mwingine tutakapotoa video kama hizi uweze kupata ujumbe kwenye simu yako kutaarifu kuwa tumetoa video mpya. Pia inatuwezesha akaunti hii kuweza kukua kuwafikia watu wengi zaidi. Bofya subscribe. Ukishaingia katika peji yako ya Facebook inayokurusha kurusha matangazo, na tayari utakuwa umesha post tangazo lako kama hiyo ushalipost na umeshaliboost. Hii tangazo limekuwa liko posted na tayari limeshakuwa boosted, liko hewani. Ukiwa na tangazo lenye comments nyingi linavutia watu wengi. Kwa hiyo njia nzuri ya kuweza kufanya na kupata comments nyingi ni kuliweka tangazo muda mrefu ili watu waweze kucomment na uweze kupata comments nyingi. Kwa hiyo kama tangazo umeshaliboost, hautoweza kuedit katika njia ya kawaida ili uweze kupata zile comments ziendelee kuwepo. Kwa hiyo katika video hii nitakueleza jinsi ya kuedit tangazo ambalo umeshaliboost. Kwa mfano, ukija katika post ambayo tayari umeshaboost, ukaklik kwenye vistari vitatu, ukaenda kwenye option ya edit. Kama unataka kubadilisha maneno, kwa mfano tukaandike kwa herufi kubwa, kama unataka kung'aa, unataka kung'aa. Kwa hiyo ukisave posti ambayo umeshaiboost haiwezi kukubali. Kama unaona, you do not have the permission to edit this promoted post, yani post ushaiboost, kwa hiyo haiwezi kukubali kuwa edited. Na wewe unataka post hii iendelee ili uweze kuendeleza zile comments za watu ambazo wame comments ziendelee kuwepo, kuwavutia watu wengi zaidi. Watu wanapoona comments nyingi kwenye post yako wanashawishika na wanatamani kutaka kujua zaidi, kwa sababu wanaona kwamba watu wengi wana comments na inawezekana products nzuri, lakini pia watu wanasoma sana comments kwenye Facebook. Kwa hiyo kama watu watakuwa wana comment positively kuhusiana na product zako, hii itakusababisha wewe kuweza kupata wateja wengi na kupata watu wengi watakaokutafuta wateja wako. Kwa hiyo njia ya kuweza kuedit ili uendelee kuwa na comments, unatakiwa ukija kwenye post ambayo tayari ushaiboost, utakwenda kwenye Ad Center. Ukiwa kwenye Ad Center utashuka chini, uta click Ad Manager. Ukiwa unatumia simu kupata option ya Ad Manager inaweza ikawa ni changamoto, na kuweza kupata option zote za kuweza kuedit inakuwa changamoto. Kwa hiyo unatakiwa utumie kompyuta ili uweze kuset hiyo tangazo, unatakiwa utumie kompyuta, ndio itakurahisishia na kuweza kupata option zote. Kwa hiyo ukija katika Ad Manager utaona tangazo lako ambalo tayari umeshaliboost, utaliclick tangazo lako, kisha click utaklik edit. Ukiklik edit katika tangazo lako uta scroll down, tafuta option ya kuchange au kuedit unataka kuedit. Kwa hiyo utakuja, hii ni hatua ya pili, kwa hiyo utaenda next. Ya next utashuka chini, utakuja hapa ulipoandika Change post. Change post. Kwa hiyo uta change post. Ile post ambayo tumepost ni hii hapa. Kwa hiyo uta change kwenda post nyingine. Unaweza kuchange kwenda post nyingine, tuta change post hii. Change post hii, tuta continue, then tuta publish. Then tuta publish. Your publish was successful. Kwa hiyo ile post tule post tumeichange. Kwa hiyo utarudi kwenye post yako kule kwenye account yako ya Facebook. Ukitoka kwenye Ad Manager unakuja kwenye account yako ya Facebook, kwenda kwenye ile post ambayo uliboost ambayo ni hapa. Sasa tunataka tu edit. Kwa hiyo utakuja kwenye vistari vitatu uta edit. Tunataka tu edit, tuongeze picha. Kwa hiyo tutaongeza picha. Itakupeleka sehemu ambapo umehifadhi picha zako, kwa hiyo utaweza kuziongeza. Ya, ukishaongeza picha zako tutaziedit kuiangalia mpangilio wake. Mpangilio wake utakuwa hivi. Tunaweza tukabadilisha mpangilio, kubadilisha mpangilio unaotaka, then uka save. Ya, kama unavyoona hapo tayari tangazo lako limekuwa set, tangazo lako limekuwa.
Hivyo ndio ambavyo unaweza ukaseti ukahariri posti ambayo imekuwa boosted. Kama umefaidika, basi bofya subscribe, tukutane kwenye video ijayo.